Kwa hiyo waumini kama walivyo wamoja kwenye safu walivyonyoka, mpaka nyoyoni mwao wako wamoja hivyo hivyo wamenyoka watu wa Muhammad. Sasa sijui kama Muhammad anao angalau 10% katika sisi tuliopo hivi sasa. Tarahum rukaan sujadan, utawaona wanarukuu pamoja, wanasujudi pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanashirikiana kwa umoja wao kutafuta fadhila za Mola wao na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alama zao nyusoni mwao zinadhihiri, alama zao nyusoni mwao kutokana na athari ya kusujudi. Swala zao zinawafunza tabia njema na adabu. Dhalika mathaluhum fi taurati, huo ndo mfano wao waliosimuliwa tangu kwenye kitabu cha Taurati, kabla Muhammad hajaja wala hao wafuasi wake hawajaonekanwa. Walibashiriwa kwenye kitabu cha Taurati kwamba huyo nabii atakayekuja akhiri zamani, basi atakapoupata watu wake watakao Injili. Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlaza fastawa ala suqi, ni kama mti uliotoa kigogo chake kikajikita vizuri kigogo kile kwenye shina lililostawi kwenye ardhi, alafu kigogo hichi kikatoa matawi. Yujibu zuraa liyaghidha bihimul kuffar, mti wenyewe kwa ujumla wenye kuanzia shina, kigogo mpaka matawi, jinsi ulivyostawi unawashangaza sana makafiri, lakini unampendeza sana mwenye kuulima. Mwenye kuulima anafurahika sana na mti wake akiuona umestawi, lakini makafiri wanauchukia sana mti huu wakiuona umestawi. Lugha ya mfano, yujibu zuraa, huu mti wakulima wanaupenda, wanafurahika nao, unawavutia. Lakini mti huu huu liyaghidha bihimul kuffara, makafiri wanachukia sana wakiuona umestawi. Lugha ya mfano nayo vile vile, mti wenyewe ni Uislamu, wakulima ni Waislamu, mwenyewe mwenye shamba, mwenye hiyo miti ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyeleta dini ya Uislamu. Sharaa lakum minad-dini ma wasa bihi Nuhan walladhi auhaina ilaika ila akhiri al-aya. Allah ndiye aliyekuwekeeni dini hii, alitaka muende mwendo huu. Kwa hiyo kapanda mti wake, wakulima wake, wapaliliaji wake na nani, ndio Waislamu wenyewe. Jinsi walivyoshikana wanatengeneza sura ya mti uliostawi vizuri sana. Lakini kafiri ambaye yeye kakatisha mawasiliano na muumbaji wake, hapendi kuona ukweli umesimama. Yeye anachukia sana akiona Waislamu wanapata nguvu, wanakuja juu au wanaishi vizuri kwenye dini yao. Kafiri yeye hapendezewi, anachukia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'ada alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima, amewaahidi walioamini na wakafanya vyema katika hao wafuasi wa Muhammad, walioamini na imani yao ikadhihiri katika matendo wakafanya vyema, Allah amewaahidi maghfiratan, atawasamehe kwa mule walimokosea kosea makosa ya kibinadamu, halafu wakakumbuka kutubu na kuomba msamaha, atawasamehe. Wa ajran azima, na amewaahidi ujira mkubwa kwa yale waliopatia na wakayatekeleza. Huo ndo utumishi wao ambao wanastahiki kulipwa ujira. Kwa hiyo hawapo bure tu watu duniani, wapo kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali, wamepewa majukumu mengi, kutekeleza majukumu kwa mujibu wa utaratibu waliopangiwa. Huyo aliyewapangia utaratibu ndo anaohifadhi kazi zao, akazitia maksi kazi zao na kaahidi kuwalipa ujira wao. Lakini wenye kufanya shughuli zao nje ya utaratibu wa huyu bwana, huyu Rahmani, hazikubaliwi kazi zao na hakuna cha kusamehewa katika makosa yao, na watakuwa na mwisho mbaya watakaporejea.